Wasikilizaji, karibuni tena katika kuangalia kile kitabu Nguu za Jadi. Tunazama katika kuangalia ile sura ya 5. Tutaangalia mtiririko wa matukio, tutaangalia baadhi ya wahusika, tutaangalia baadhi ya maudhui na umuhimu wa wahusika. Kabla ya kufanya vile, tunakuuliza bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunachukua nafasi hii kuwashukuru. Tutaendelea kuwashukuru kwa sababu ya kutuunga mkono katika kazi hii. Leo tutakuomba jambo moja, bonyeza like hapo chini. Bonyeza like. Bonyeza like, video hii itapendekezwa kwa watu wengine ambao wanapenda hiki kitabu. Turudi katika kuangalia ile sura ya 5. Ile sura ya 5 imejikita katika mazingira ya hospitalini. Pia imejikita katika mazingira ya ile inaitwa Red Bead Lodgings. Huko inajikita katika sehemu hizo mbili, na huko ndiko ambapo muhusika atajikita katika kuendeleza maudhui, katika kukuza wahusika na katika kuendeleza matukio yake. Basi katika ile sura mambo muhimu ni kama yafuatayo. Utapata kwamba kuna huyu mhusika ambaye ni Lesulia, kuna Lonare. Sasa kampeni zinaendelea ama zinafanyika na uchaguzi utafanyika pia katika sura hii, na utapata kwamba kila mmoja anavuta upande wake. Kuna wengine pia wanataka kuchaguliwa katika ile sura, na utapata kwamba yule Sagilu anajikaza sana katika kuwahonga wale wapiga kura. Anapewa pesa na Lesulia alafu anapelekea wapiga kura. Pia utapata kwamba Mashauri aliweza kumpenda Cheia na akamposa ama akamlipia mahari, na pia akaweza kumnunulia gari. Pia utapata kwamba huyu Mashauri alikuwa ni mtoto wake Lesulia, lakini baba yake mzazi ni Sagilu. Sasa utapata kwamba yeye Mashauri ndiye ambaye anatumika katika kubomoa majengo ya watu pale ambapo kwa sababu yeye ni msanifu wa majengo. Pia utapata kwamba pale katika mazingira ya Satan, yule Mashauri anaenda pale na anaweza kumfumania yule Cheia, yule mpenzi wake na Sagilu. Wanapata kwamba walikuwa wanatoka wakiwa wameshikana mikono, na kwa hivyo alijua kwamba hawa wawili Cheia na Sagilu ni kama ni wapenzi. Na utapata kwamba Cheia kwa sababu aliona haya yanatendeka, alitoroka. Alitoroka kwa sababu alijua huyu Mashauri atakasirika. Pia utapata kwamba Mashauri aliweza kukata uhusiano. Mashauri aliweza kukata uhusiano wake na babake kwa sababu aliwakuta yeye na mpenzi wake. Pia utapata kwamba Ngoswe ndiye amepata sasa nafasi ya kukusanya ushuru wa manyumba mengi ambayo alikuwa anaishi. Pia utapata kwamba huyu Ngoswe alikuwa ni mlanguzi wa dawa za kulevya, wakiwa wanashirikiana na polisi na viongozi wengine katika serikali. Ni kama ile wanasema ni cartel. Watu wakubwa wanashirikiana na hao maskini katika kufanya biashara ambazo sio halali. Pia utapata kwamba yule Mashauri anafanya nini? Yule Sagilu anajaribu kumnyanyasa Mashauri ama kumnyang'anya Mashauri mali ambayo aliridhishwa lakini afanikiwi. Pia yule Mashauri ana mwasi Sagilu na kuapa kushirikiana na Lonare, ama anaachana na Mashauri, anawachana na Sagilu na anaamua kuungana na Lonare. Kumbuka Lonare ni mpinzani wake nani? Lesulia, na kwa hivyo anahamia kule Majengo. Pia utapata kwamba Lesulia alikuwa anapanga kutumia vijana katika kuvuruga uchaguzi wa mchunjo. Uchaguzi wa mchunjo ni ule uchaguzi unafanyika wa kuamua yule ambaye atabeba bendera ya chama katika maeneo tofauti tofauti. Na utapata kwamba Ngoswe anapigana na kumwasi baba yake. Pia utapata kwamba Lonare anakutana na mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Lombo, ambaye alikuwa anasomea kule Ujerumani udaktari na amerudi. Pia utapata kwamba Lombo na Mashauri wanakumbushana jinsi ambavyo alikuwa anasoma katika ile Bacon Academy. Pia utapata kwamba Chifu Mangwasha alikasirika akamfuta kazi nani? Mangwasha, kwa kukataa kumuunga mkono Lesulia, akamuunga mkono Lonare. Pia utapata kwamba Mangwasha alikuwa anasikitika kwamba mtoto wa kiume ama watoto wa kiume wametelekezwa na jamii. Pia utapata kwamba katika ile sura yule rafiki yake Mangwasha ambaye alikuwa anaitwa Mbugulu anampeleka Mangwasha pahali ambapo watu walikuwa wanajiburudisha, na wanapata kwamba Sihaba alikuwa ni kimanda wa pale, jinsi ambavyo anatumia vigoli kuendeleza ukahaba, na wasichana wengi wanaokolewa. Pia utapata kwamba Sihaba aliweza kukamatwa kwa kuweza kukiuka haki za watoto, kwa sababu alikuwa anawatumia pale katika ile biashara ya ukahaba watoto wadogo. Kisha aliweza kufanya nini? Kushtakiwa. Pia utapata kwamba Sagilu aliweza kukabiliwa na Mashauri na akamkashifu kwa kushirikiana na Sihaba kuendeleza ukahaba pale. Pia utapata kwamba Lesulia aliweza kuchaguliwa katika chama cha mamlaka bila kupingwa. Pia utapata kwamba Lonare ambaye alikuwa ni mpinzani wake Lesulia anamshinda mpinzani wake katika chama cha ushirika. Alafu Mwamba aliweza kunyakua ile bendera ya chama cha ushirika katika eneo lile la Matango. Pia utapata yule alikuwa bibi yake Lesulia ambaye alikuwa anaitwa Nanzia anaungua. Anaugua kwa kuogopa kupoteza mali aliyonyakua. Pia utapata kwamba Mashauri anapeleka baba yake hospitalini. Baba yake alikuwa mgonjwa kwa matibabu ya akili. Pia utapata kwamba Lumbo anamtembelea Sagilu hospitalini, na utapata kwamba Sagilu anamuomba msamaha kwa kumtesa babake. Pia Sagilu anamfahamisha Mashauri kuwa baada ya kuzini na Cheia alienda Manyuni, alienda kule Manyuni ili akaweza kufanyiwa nini? Tambiko. Tambiko na wazee, kwa sababu aliweza kushiriki mapenzi na mtoto, ama ule uhusiano wake na Cheia au kuwa ni uhusiano ambao unatambuliwa na jamii. Kwa hivyo alienda kufanyiwa tambiko.
Pia utapata kwamba katika ile sura Chifu Mangwasha anampiga kalamu yule Mangwasha kwa sababu ya nini? Kutomsaidia Mtemi katika kupata wateuliwa wengi katika kile chama chake. Pia Mshabaha utapata kwamba anawatembelea Mangwasha, anamtembelea Mangwasha pale ofisini mwake akijaribu kumwomba msamaha, na pia alikuwa anamuomba pesa. Hapa ndio pale wanasema anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Siku yake Chifu Mshabaha ilikuwa imefika ya kumsalimia Mangwasha kwa heshima. Pia utapata kwamba anaanzia anamuhusia Ngweso, anamwambia kwamba anamheshimu Sagilu kama babake, kisha anaondoka ama anaaga dunia. Alafu utapata kwamba Sagilu anamfichulia Ngoswe kwamba yeye ndiye alikuwa amemzaa ama yeye ndiye alikuwa baba yake mzazi. Kwa hivyo utapata kwamba hii sura ilikuwa na wahusika wengi, mambo mengi yametendeka na uchaguzi pia umefanyika. Katika hii sura pia utapata kwamba yale mazingira ya Red Beard Lodgings yalikuwa yanaonyesha mambo ya ukahaba ama swala la ukahaba kupitia yule msichana anaitwa Sihaba. Pia yale mazingira yanaonyesha ama yanachora mhusika huyu Sihaba, yanampatia sifa zake kama kwamba yeye ni kahaba. Pia yale mandhari yanaonyesha kwamba kuna kukamatwa kwa Sihaba kwa sababu ya kufanya biashara ambayo sio halali ya kuwaleta watoto wa kike kufanya ile biashara ya ukahaba. Pia mandhari ya hospitali yanaonyesha kwamba kutakuwa na mabadiliko ama kuna mabadiliko kwa sababu inaonyesha nini? Inaonyesha yanabadilisha ule mtiririko. Pia utapata kwamba mandhari ya hospitali yanaweza kuonyesha mabadiliko kwa sababu Sagilu anamuomba Lumbo msamaha kwa kumtesa babake. Pia pale mazingira ya hospitali yanaonyesha mtindo ama inajenga mtindo kupitia mbinu ya mazungumzo yake Sagilu na Lumbo. Pia pale hospitali tunaona maudhui ya mila yanajitokeza pale ama utamaduni, kwa sababu Sagilu anamwambia Mashauri kuwa alifanyiwa tambiko na wazee Manyuni kwa kuwa aliweza kufanya nini? Alifanya ukahaba na Cheia ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Alafu pia utapata kwamba yale mazingira ya hospitali yanaonyesha kuwa Sagilu alikuwa ni mhafidhina anapo fanyiwa tambiko, ama ni mtu mwenye utamaduni ama ni mtu mwenye kupenda utamaduni kwa sababu alifanyiwa tambiko. Tumefika mwisho wa somo hili, na msikilizaji, ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika kutokana na maelezo yetu. Kama kuna jambo ambalo hatujaeleza ama tumesahau, tuandikie hapo chini kuhusiana na sura ya 5. Tuandikie hapo kwa comment, na wale wengine wanasoma wataweza kunufaika kutokana na wazo lako. Pia kama tulivyosema, tumeweka video nyingi hapa kuhusiana na hiki kitabu, kuhusiana na Bembea ya Maisha, kuhusiana na Fathers of Nations na vitabu vyote teule. Tumeweka video hapa, baadhi ni maswali, baadhi ni maelezo ambayo yatakusaidia katika kupita mtihani wako. Pia tumeweka masomo ya masomo mengine kama hesabu, biolojia, kemia, fisikia na masomo mengine, historia, masomo ya dini.
Tumeweka video nyingi hapa na maswali mengi ambayo unaweza ukarejelea wakati ambapo unataka kusoma kwa haraka sana. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama hadi wakati huu, na tunakutakia kila laheri katika masomo yako. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema.